Chama, tell us, tuambie, tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho hapa, maandalizi yakoje kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Kagera Sugar?
Kwanza tushukuru Mungu, tumefika salama hapa Bukoba. Safari imekuwa ndefu, lakini kwa uwezo wa Mungu tumefika salama. Mazoezi yamekuwa vizuri, tumejiandaa vizuri kuelekea mechi ya kesho. Tunamwomba Mungu kwamba kesho tuamke vizuri na tufanye kazi.
Mechi yetu ya mwisho hapa Kagera Bukoba tulipoteza bao 1-0. Hii inawapa pressure kiasi gani ama inawapa motivation kiasi gani kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wetu wa kesho?
Sisi kama Simba hatuna pressure. Tushajua kwamba tuna mechi kama hii. Kwa hiyo sio wamekuja kule Dar na sisi tumewafuata hapa. Na ni kweli wametupiga 1-0 mechi iliyopita ya msimu uliopita ule. Kwa hiyo ile inatupa tu motivation kwamba tunatakiwa tuongeze nguvu, tufanye hicho tunastahili na tuchukue alama tatu inshallah.
Katika vitu ambavyo watu wanajiuliza sana, ukifunga goli mara nyingi huwa unashika masikio hivi kwenye kushangilia, huwa ina maana gani Chama?
Kushika masikio ni kwamba watu wana vitu vingi vya kuongea na vya kusema. Hata tukiwa kwenye mtandao kuna mambo mengi yanakuwa yanasemwa. Kwa hiyo mimi nashika masikio vile kwamba kweli tunasikia vile vitu wanakuwa wanasema na kuongea, lakini muhimu ni kwamba vile vizuri ndio nashika na kuvishikilia kwa moyoni. Vile vibaya tutacheza kama vile nimecheza baada ya kufunga ile mechi ya imepita.
Mechi iliyopita ulitoa assist kwa Kibu akafunga. Baada ya kufunga mkaenda kumpongeza, lakini kuna muda mkabaki watatu, wewe, Kibu pamoja na Inonga. Mlikuwa mnazungumza, ulikuwa mnamwambia nini Kibu baada ya kufunga goli lile?
Ni kumpongeza tu kwa sababu tushaona kwamba muda umepita sana hajafunga, na tunamwombea kwamba ile goli imekuwa ya kwanza na imrudishe kwa ile motivation ya kufunga na kuwapa mashabiki hadi timu hadi mwenyewe na familia yake ile furaha inatakiwa kutoka kwa yeye kama mchezaji. Kwa hiyo tumekuwa tunampongeza tu na kumshukuru Mungu tu.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuelekea kesho?
Ni kuwashukuru tu kila muda, ni kuwashukuru tu kwa sababu wanatupa furaha na wanatupa upendo mzuri. Kwa hiyo waendelee tu na kuwaomba tu kwamba baada ya kutupa furaha ile na kutupa ile motivation, watusahau kwenye ma prayers yao, watuweke kwenye ma prayers kwamba tuendelee kuwapa furaha yenye wanastahili kama mashabiki wa Simba.
Asante sana.
Asante.